Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea na darsa zetu ili kadhalika kuweza kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika mambo kadha wa kadha, na katika siku ya leo tunaendelea na darsa letu kutazama alamu asfalil batni lilinath, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kuwasibu baadhi ya kina mama hasa katika sehemu ya chini ya matumbo yao. Nini sababu zake? Je, kwa sababu hizo, je, tayari unazo? Kama ndio, nini unaweza kufanya ili kuweza kunusurika biidhnillah tabaraka wa taala? Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama sababu ya nne, sababu ya tano miongoni mwa sababu 19 zinazoweza kusababisha maradhi au maumivu ya chini ya tumbo kwa mwanamama na kadhalika. Kisha tuelekezane kwa utaratibu sahihi na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam ili uweze kunusurika dhidi ya mashakili hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ama sababu ya tano ambayo kama atakuwa nayo mwanamama, inawezekana mwanamama huyu akawa na maumivu makali sana ya tumbo. Nini hiyo sababu? Tunasema alhamlu kharija rahmi, ni mwanamama ambaye aliyenasa ujauzito, lakini ujauzito huo ukawa umetunga nje ya kizazi. Ni moja katika sababu 19 ambazo zinaweza kumsababisha mwanamama kuwa na maumivu makali sana sana ya tumbo, na inawezekana ikawa ni hatari katika afya na maisha yake. Sikiliza Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid ambaye ni raisu Jumuiyati Ijazi Alalamiyi Lilqurani wa Sunna, nini ameeleza, namna gani ameeleza masala haya, ili twende tukaone matatizo haya na tuelekezane kwa utaratibu sahihi wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema hadhihi lhala o hadhihi halatun tuhaddidu lhaya, hali hii kwa maana ya mwanamama ambaye ametunga ujauzito nje ya kizazi chake ni hali ambayo kawaida yake hali hii ina uwezo wa kuhatarisha maisha ya mwanamama huyu ambaye ametunga ujauzito na ujauzito huu ukawa umetunga nje ya kizazi chake, ni hatari sana katika maisha ya mwanamama huyu. Tena tunasema yahtaju ila ilajin fauri, hali hii inahitaji kwa mwanamama huyu ambaye ametunga ujauzito nje ya kizazi chake anahitaji yapatikane matibabu ya haraka sana, kwa sababu ni moja katika hali ambazo zinaweza kudhuru, zinaweza kuhodhi na zinaweza vile vile kuhatarisha maisha ya mwanamama huyu katika hali za namna hii. Kwa mazingira kama haya, watahduthu indama yusrau ljanin aljadid fi makanin khariji rahmi, na hali ya maumivu makali inaweza kumtokea mwanamama iwapo kama mwanamama huyu uzazi au ujauzito wake utakwenda kutunga na kisha ukaanza kukua ujauzito huo wakati ukiwa nje ya kizazi chake. Ni moja katika visababishi hatari, na hii ni sababu ya tano katika sababu ambazo zinaweza kusababisha kwa mwanamama huyu kuwa na maumivu makali kabisa ya tumbo. Wayabdau fi numui, kama ujauzito utatunga nje ya kizazi kisha ukaanza katika zile hatua za kukua, ni hatari sana kwa mwanamama huyu. Wa ghaliban ma yakunu hadha almakan huwa qanatu falub, na mara kadhaa mimba hii inayotunga nje ya kizazi mara kadhaa huenda kutunga katika sehemu ya folap, kwa maana katika ile mirija maalumu ya kizazi. Hii ni hatari sana kwa mwanamama kama atakuwa katika hali za namna hii, na hii ni sababu ya tano Katika sababu ambazo zinaweza kupelekea mwanamama kuwa na maumivu makali kabisa ya tumbo lake, watatadhamanu al-a'rad, na kwa mwanamama ambaye ujauzito wake umetunga nje ya kizazi chake atajifahamu kwa sababu au viashiria vifuatavyo. Hapa ndipo twende sambamba ili utapovijua viashiria hivi tukuelekeze kwa haraka mno nini ufanye ili uweze kunusurika dhidi ya hali hiyo kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Viashiria kwa mwanamama ambaye tayari ujauzito wake umetunga nje ya kizazi chake, tunasema moja katika hayo alamun shadidun jiddan, ni mwanamke huyu kuwa na maumivu makali sana katika sehemu ya tumbo lake, yani anakuwa na maumivu makali kabisa sehemu ya tumbo lake. Wa maghsa ala janibin wahidin min albatn, na kujisikia uzito katika sehemu moja miongoni mwa sehemu mbili za tumbo lake, kwa maana ima upande wa kulia kuhisi kama kuna kitu kimeshika upande wa kulia katika tumbo lake, au kimeshika upande wa kushoto katika tumbo lake, kikiambatana na maumivu makali. Ni moja katika viashiria. Inawezekana umetunga ujauzito na ujauzito huu ukatunga katika sehemu ya folap, kwa maana nje ya kizazi, na hivyo mwanamama huyu ataanza kuhisi maumivu makali kabisa ya tumbo, na wakati mwingine atahisi kitu kizito kimeshika ima upande wa kushoto au upande wa kulia. Hivi ni viashiria ambavyo kama utaviona dada yangu, kama utaviona viashiria hivi mama yangu, fanya jitihada za maksudi kufuata maelekezo ambayo punde tutaelekeza biidhnillah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala tajalia kila la khairi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini wakati mwanamama huyu anapata maumivu makali pamoja na kuhisi kitu kizito upande wa kushoto au wa kulia, lakini wa ba'dha nazif, na baadhi ya nyakati atajiona anatokwa na damu, anatokwa na ada katika baadhi ya nyakati. Ni mjamzito, amenasa ujauzito, lakini ule ujauzito wake pamoja kwamba anao una maumivu makali na anahisi kama kitu kizito upande wa kushoto au kulia, lakini pia anajikuta anatokwa na damu au anakwenda ada katika hali aina moja au nyingine. Na hatari zaidi, ittirabatu fil wa'i, wakati mwingine inaweza kumpelekea kama mwili unachoka sana, anajisi mwili unachoka kupita kiasi, na inaweza kumpelekea wakati mwingine hata akawa anazimia. Na hii inatokana na ujauzito huu unaweza kwenda kugandamiza katika sehemu inaitwa alwaridi. Alwaridi ni mshipa maalum ambao kazi yake ni kurejesha damu katika moyo. Sasa itapokwenda kugandamiza katika sehemu hiyo, inaweza kuleta hatari, ukamwona huyu mwanamama anakuwa anaanguka, anapoteza fahamu katika hali za namna hiyo. Iwapo kama utajiona kuwa katika hali hizo, nini cha kufanya? Ndipo twende sambamba tuweze kuelekeza kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyokuwa fasaha kabisa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Kwa mwanamama ambaye atakayejiona yupo katika mashaka kama haya, tunasema tahtaju almaridatu ila ilajin sari'i jiddan. Mwanamama huyu au mgonjwa huyu anayesumbuliwa na athari na hatari hii, tunakwambia usifanye mchezo hata kidogo. Hali hii inakuhitaji upate matibabu ya haraka sana sana sana. Matibabu hayo ni yepi? Bila shaka namna yalivyokaa na namna yalivyoelezwa ni matibabu magumu sana kiupande wetu, magumu sana, tunaweza lakini ni magumu. Cha msingi tunakushauri biidhnillah tabaraka wa taala, nenda ila atibai lmukhtasin, nenda kwa madaktari specialist katika maradhi ya kina mama, hasa katika sala zima ya masala ya ujauzito. Tunakwambia na kushauri, fanya haraka, nenda hospitalini, tena kaonane na daktari bingwa, daktari maalumu anayeshughulika na masala haya. Ni jambo ambalo linahitaji matibabu ya haraka sana biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, jitathmini vizuri katika tunayoyasema, na bila shaka usikose kutazama au kufuatilia sababu ya sita na kadhalika, kuelekezana nini unaweza kutumia ili kunusurika dhidi ya mashakili haya kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.